Hata huyu Kigoda shekhe wangu yuko hapa Tanga, Tamta, ukienda utamkuta sasa hivi. Usife, jitahidi siku moja ukamuone huyo mtu. Aliwahi kuulizwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Nyenye. Mzee Nyenye alikuwa ni mpambe wa Shekhe Muhammad Ayubu. Anaambia, wewe Kigoda, wewe si mwanafunzi wa Shekhe Muhammad Ayubu? Sasa ndio. Sasa wewe utakuwa walii kumshinda shekhe wako, ana wake hao, wewe huna hata mmoja. Akamwambia, wasiwasi wangu mimi nikioa elimu itanikimbia, elimu ina wivu. Umeona? Umeona? Yaani yeye kaichukua ile elimu kaiweka nafasi ya kukumbatia usiku. Mswalieni Mtume Muhammad. Wewe si lazima ubiluke biluke usiku na mtu, zero distance, shuka moja, si ndio wewe, au sio? Kuna watu hawezi kulala peke yao hivyo. Yeye akifika anafikia kuzima tatu, ta kakumbatia. Jafari kacheka sana hapo, nina wasiwasi na wewe. Mmeelewa? Huyu Kigoda huyu anamjibu Shekhe Nyenye kwamba Nyenye, mimi nataka kuoa, lakini wasiwasi wangu huyu mke elimu huyu ana wivu, nikimuolea huyu ataniacha. Mimi nashughulika na elimu tu usiku.